Mashabiki wa mwanamuziki Wizkid kutokea Nigeria wamvaa Diamond Platnumz kutokea Tanzania. Sasa hii ni baada ya mashabiki hawa Wizkid kwa madai ya kwamba Diamond amekuwa akiiga staili nyingi sana za muziki ambao mwanamuziki Wizkid amekuwa akizifanya, na kama Diamond anajitahidi zaidi kuweza kuchukua nafasi ya Wizkid kwa kufanya kila kitu ambacho Wizkid amekuwa anakifanya. Hii imejiri baada ya Diamond Platnumz kuachilia kionjo cha wimbo wake mpya ambao unatarajia kutoka hivi siku za karibuni, kutokana na kauli ambayo mwanamuziki mwenyewe Diamond Platnumz amezungumza kwamba kuna kazi ambayo ataiachia kabla ya kuweza kuachia albamu yake ambayo inatarajiwa kutoka mwaka 2021. Sasa siku ya 19 mwezi wa 6 2021, kupitia ukurasa wa Instagram Diamond Platnumz alipost video ambayo inamuonyesha amekuwa akijirekodi ndani ya ndinga lake la kifahari maarufu kama Cadillac Escalade akiwa na mrembo kwa pembeni, na sauti ambayo ilikuwa ikisikika ya wimbo ambao Diamond Platnumz ndio ambao ameweza kuimba, wimbo mpya ambao bado haujatoka rasmi kabisa, ukiwa ni wimbo ambao unafahamika kama Loyal, kwa vile ambavyo Diamond Platnumz mwenyewe ameweza kuandika pale kama caption kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wimbo ambao ukiusikiliza kwa mwanzoni kabisa, producer S2Kizzy ndio ambaye anasikika kutengeneza kazi hiyo. Sasa ni wimbo ambao wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba Diamond atatoa siku za hivi karibuni ama huenda itakuwa ni kazi ambayo itapatikana kupitia albamu yake ambayo anatarajiwa kutoa mwaka 2021. Kwa mujibu wa mashabiki wa Wizkid, wamedai kwamba wimbo huu mwanamuziki Diamond Platnumz unafanana na wimbo wa Essence wa Wizkid ambao uliweza kutoka mwaka jana mwaka 2020. Kwa madai ambavyo wengi wamekuwa wakizungumza ni kwamba Diamond imekuwa kama ni tabia yake ya kila siku kuwa anaendelea kuiga zaidi kazi mbalimbali ambazo Wizkid anakuwa akizifanya. Sasa ukija kwenye wimbo huu wa Essence ambao unapatikana kupitia album ya mwanamuziki Wizkid ambayo inafahamika kama Made in Lagos, ambayo ilikuwa ni ngoma ya 4 kupitia kazi ambazo Wizkid amezifanya kupitia albamu yake hiyo, na wimbo huo uliweza kuachiliwa siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 10 2000 na wimbo huo wa Wizkid ambao unafahamika kama Essence uliweza kuachiliwa Oktoba 30 mwaka 2020, na huo Diamond Platnumz ambaye amedokeza tu kionjo chake ni ameweza kudokeza siku ya 19 mwezi wa 6 2021. Kwa bila shaka ni uhakika zaidi kwamba Diamond ndiye ambaye ameiga kutoka kwa mwanamuziki huyu ambaye anafahamika kama Wizkid. Ukisikiliza kionjo cha Loyal Diamond, ukisikiliza vile vile Essence ya Wizkid, kuna ufanano mkubwa sana katika beats, na hii kuonesha kwamba Diamond ni kama huenda amesample hivi katika beat. Sasa huenda swala la kuiga likawa ni kosa labda la producer, kwa sababu hapa unaangalia producer S2Kizzy ambaye ameweza kutengeneza ngoma hii ya Loyal, lakini ukija kuangalia katika wimbo wa Essence ambao Wizkid aliotoa mwaka jana umeweza kuwa produced na producer P2J. Kwa hiyo kuna uwezekano labda producer S2Kizzy aliamua kuiga vionjo hivi bila kuweza kufahamu, ama huenda ni swala ambalo aliweza kulifahamu. Lakini vile kazi ambayo Diamond Platnumz ametolea vionjo tu ni kazi ambayo bado haijafahamika mpaka mwisho wake ukoje. Mara nyingi kuna kazi ambazo msanii anazifanya alafu mwishoni tunakuja kusikia kwamba kuna mtu amekuja kumix. Kwa inawezekana vile vile labda producer ambayo aliproduce wimbo wa Wizkid ambao anafahamika kama Essence, ambaye anafahamika kama P2J, na maproducer wengine ikiwemo KLP na wengi zile ambao waliweza kushirikiana, inawezekana aliweza kusikika mwishoni kabisa katika wimbo huu wa Loyal na kutajwa kama aliweza kuifanyia mixing ya wimbo huo. Lakini vile vile inawezekana producer hawajahusika kabisa na bado shtaka likabakia pale pale kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz amefanya madai ya kuweza kuiga vionjo na kuiga vile vile beat ambalo lilitumika kwenye wimbo Essence wa Wizkid na yeye kutumia kwenye wimbo wake mpya ambao unatarajia kutoka, ambao unafahamika kama Loyal. Sasa moja ya comment ya shabiki huyu wa Nigeria ambaye alikuja kulaumu na kuandika hivi baada ya ile post ambayo ilipostiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz. Hii ni kwa upande wa Twitter ndiko ambako aliweza kumvaa Diamond Platnumz. Nikinukuu amesema hivi: Wizkid had the whole Nigerian industry looking for a new Wizkid and African artist trying to be like Wizkid. Diamond has copied Wizkid dressing and now music. That's why he's the GOAT. Yani kwamba kwa mada yake ni kwamba Wizkid amekuwa ni mwanamuziki wa Nigeria ambaye ameweza kushikilia industry ya muziki kutokea Nigeria. Lakini vile Wizkid amekuwa ni mwanamuziki mkubwa sana kupitia barani Afrika. Sasa kwa sasa tunaona kama kuna mtu anajaribu kuwa kama Wizkid mpya na anajaribu kuwa kama mwanamuziki wa Afrika ambaye ni mpya, na anachokifanya ni kama anajaribu kabisa kumwiga kila kitu ambacho anachokifanya Wizkid. Na akaendelea kusema kwamba Diamond Platnumz amemtaja kabisa, alianza kumkopi aina ya mavazi ambayo Wizkid alikuwa amevaa na akaona haitoshi, akaamua aweze kumkopi na aina muziki ama muziki ambao mwanamuziki Wizkid amekuwa Fanya. Na kwa manake ni kwamba hii ndo kwa nini anaweza akaitwa zaidi, kwamba kwa nini Wizkid anafaa kuitwa mbuzi. Mbuzi waga linatumikaga kwa yule mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana. Kwa maana huyu shabiki alielezea ni kwamba Diamond anaiga style za Wizkid katika mavazi, lakini vile katika mziki, kwa sababu Wizkid ni mmoja wa mwanamuziki ambaye ni idol kubwa sana, ni mwanamuziki mkubwa sana kutokea barani Afrika. Kuna comment nyingine ambayo akaja akacomment huyu mtu na kusema kwamba this guy copies Wizkid all the time and then wants to be the best male in Africa. How? No originality. First you copy Joro and then Essence. You can at least give credit and be humble. Kwa mujibu wa huyu anasema kwamba Diamond Platnumz amekuwa akimkopi sana mwanamuziki Wizkid siku zote, na mara nyingi sana Diamond Platnumz anamkopi Wizkid alafu anataka kuwa kama mwanamuziki bora zaidi wa kiume kupitia barani Afrika. Je, hili anaweza akahisi akalishinda akiwa kama ni mtu ambaye anamwiga kila kitu Wizkid? Yani kwamba Diamond Platnumz hana uasilia katika kazi zake ambazo anakuwa akizifanya. Cha kwanza alimkopi mwanamuziki Wizkid kupitia wimbo wake wa Joro, na sasa hivi ameamua kumkopi Wizkid kupitia wimbo wake wa Essence. Yani katika hili basi Diamond Platnumz ungejitahidi basi hata kuonyesha kwamba unampa heshima zake, kwamba umekopi wimbo wake na kuzungumza kwamba wimbo huu ama beat hili umekuwa ukilisample kutoka kazi ya mwanamuziki Wizkid. Sasa hii comment ukisikiliza ni kitu ambacho tayari kilishatokea. Diamond Platnumz alipata lawama nyingi sana na mashtaka baada ya wimbo wa Jeje alivyoweza kutoa, wimbo ambao kwa madai ya wengi sana walizungumza ni wimbo ambao ulifanana na wimbo wa Joro kutoka kwa mwanamuziki Wizkid. Sasa tofauti ni kwamba producer aliyehusika kwenye kutengeneza wimbo wa Joro wa Wizkid ni producer tofauti kabisa na aliweza kusikika kutengeneza wimbo wa Jeje Diamond Platnumz. Wizkid wimbo wake Joro ulikuwa produced na producer anayefahamika kama North Boy, lakini ukija kwa Diamond Platnumz, Kelp ndio ambaye aliweza kutengeneza wimbo wake wa Jeje. Sasa hapa bado maswala yanakuwa yanaendelea kuangaliwa kama hayako sawa. Je, ni Diamond Platnumz mwenye kosa ama maproducer ambao wanakuwa wakiproduce kazi za Diamond Platnumz wanakuwa wakikosea, kwa kuwa kila siku anashindwa kuwa na umakini mkubwa zaidi wa kuzingatia kwamba ni kazi ambazo zinakuwa zikiwa na uwiano na kazi zingine. Swala la Diamond kupewa mashtaka kama haya yamekuwa ni mashtaka mengi sana. Mara nyingi Diamond anakuwa akiambiwa kwamba ni mtu ambaye anafanya kazi ambayo inafanana na wasanii wengine, inawezekana katika upande wa video, inawezekana katika upande wa audio, lakini katika Wizkid imekuwa kama ni kitu ambacho kimejirudia, na huenda ndio maana hata mashabiki wa Wizkid wameamua kuweza kulizungumzia hili swala kwa madai yao, kwa kuona kwamba mwanamuziki wao amekuwa akijitahidi kupambana, lakini kama Diamond Platnumz amekuwa akijitahidi kila siku copy katika kila kitu ambacho Wizkid amekuwa anakifanya. Mwingine akacomment na kusema sounding like Wizkid Essence though, yani kwamba inakuwa kama inakuja hivi kama wimbo wa Wizkid huo wa Essence. Kwa mujibu wake ni kama inakuja, lakini sio moja kwa moja. Kwa hiyo hizi ni kauli ambazo zimekuwa zikizungumziwa na hao ni mashabiki kindakindaki wa Wizkid na kuonekana hawajapendezewa kabisa na namna ambavyo Diamond Platnumz anakuwa kama kimwiga mwanamuziki wao kutokea Nigeria. Na kwa madai yao ni kwamba Diamond Platnumz hawezi akaja akawa ni mwanamuziki bora zaidi kupitia barani Afrika kama kila siku anakuwa ni mtu wa kuendelea kukopi zaidi vile vitu ambavyo mwanamuziki mwingine anakuwa akivifanya. Kauli hii huenda ikawa inalinganishwa kutokana na Diamond Platnumz kuweza kuwekwa katika vipengele mbalimbali kwenye tuzo kubwa zaidi ulimwenguni kama Grammy Awards, ambako kwa mwaka jana Diamond Platnumz aliwekwa kipengele kimoja na Wizkid pamoja na Burna Boy, lakini mwisho siku Diamond hakuweza kuibuka kidedea, and Diamond hakuweza kushinda tuzo hizo, na mwisho siku Wizkid pamoja na Burna Boy ndio ambao waliweza kushinda tuzo hiyo. Coming to this year 2021 ambako Diamond Platnumz katika kipengele cha Best International Act ambako anakuwa akichuana na mwanamuziki Wizkid pamoja na Burna Boy. Sasa hapa tena Diamond amekutana na mwanamuziki Wizkid na wote wanakuwa wakichuana katika kipengele hiki, jambo ambalo kwa madai ya mashabiki wa Wizkid, kwa madai ya watu ambao wanakuwa wakizungumza, Diamond Platnumz hatoweza hata siku moja katika tuzo ambayo anakuwa akichuana na Wizkid kuweza kuchukua tuzo hiyo, kwa sababu anakuwa ni mtu ambaye kama ni kopi ya pili ya mwanamuziki Wizkid. Kwa siku zote kitu original zaidi ndio kitu ambacho kitakuwa kikipendwa zaidi na ndio kitu ambacho kitakuwa kikishinda zaidi. Kwa hiyo Diamond Platnumz ni kama atafuta asili yake ya muziki ambayo anakuwa akiufanya. Je, ukisikiliza wimbo wa Jeje kutoka kwa Diamond Platnumz unafanana ni Joro, na ukija kusikiliza wimbo wa Diamond wa Royal kwa kionjo chake tu ambacho amekitolea unafanana na wimbo wa Essence wa Wizkid, alafu Unaweza ukanipa comment yako hapa kwamba ni kweli Diamond Platnumz anakuwa akiiga sana na mwisho siku mpaka watu wanagundua, ama huenda labda inakuwa haigi, ni vile tu kunakuwa na mfanano fulani ambao unakuwa ukitokea. Lakini all in all kwamba Diamond Platnumz ni msanii tu na mabiti anakuwa akitengenezwa na maproducer. Kwa hiyo katika hili swala, kabla hata kutoa hii ngoma, Diamond Platnumz baada ya kuona hizi kelo, basi inabidi awe makini zaidi katika kulizingatia hili swala, isije mwisho siku kazi ikatolewa alafu mwisho siku kazi ikaja kupondwa ama kazi ikaja kutolewa kwa sababu tu ya kuwa imefanana na kazi ya mwanamuziki mwingine. Lakini ukiangalia fact ambazo wa Nigeria wamezizungumzia kwa malalamiko yao juu Diamond Platnumz, bado ni fact ambazo hazimake sense, kwa sababu kitu ambacho wanachokizungumzia hapa ni issue ya copyright. Na Diamond Platnumz nyimbo yake aliyoitoa ya JJ ilikuwa ni wimbo ambao ulipatikana kupitia YouTube channel yake, na wazi kabisa kazi kama inafanana na mwanamuziki mwingine, bila shaka lazima YouTube wangeichukulia hatua na wimbo Jeje ungeweza kutolewa, kwa sababu wimbo Joro ulianza kabla wimbo Jeje, na Diamond Platnumz baada ya kutoa Jeje ndiko ambako lawama nyingi sana za watu zilikuwa kwamba wimbo wa Jeje ulifanana na wimbo wa Jolo. Kwa hiyo kama ilikuwa ni kweli swala zima la beats, basi kiuhakika YouTube ongeza kuondoa wimbo huo Diamond Platnumz ambao unafahamika kama Jeje, na bila shaka hata Wizkid mwenyewe ambaye ndo mwenye uhalali kabisa wa hilo beat, basi angeweza kumshtaki Diamond Platnumz, lakini hilo halijatokea. Lakini hata ukiangalia katika kionjo cha wimbo wa Loyal baada ya Diamond kuachilia, bila shaka kabisa Wizkid atakuwa tayari amepata hizo taarifa na kuziona. Kama ni kweli Wizkid basi anaweza kashtaki kuhusiana na wimbo huo Loyal kabla haujatoka, ama Wizkid akatafuta namna ya kuweza kuongea na Diamond Platnumz kuhusiana na nini ambacho kimetokea paka kuona kwamba wimbo wa Loyal unakuwa ukifanana beat kabisa na wimbo wake wa Essence. Kwa hiyo kama haijaonekana kithibitisho cha kisheria zaidi, basi bado Diamond Platnumz anakuwa katika haki zaidi ya kuzungumza kwamba wimbo wa Jeje ni wimbo wake na hata wimbo huu wa Loyal ni wimbo wake, na hata beat ambayo ametumia ni beat yake kwa original, sio kwamba ni kitu ambacho alikiiba ama kukiiga kutoka kwa mwanamuziki mwenzie ambaye anafahamika kama Wizkid. What's your comment kuhusiana hili? Unaweza kudondosha hapa kupitia YouTube channel yako ya Plantamedia, bila kusahau subscribe pamoja na kugonga kengele.